Neno tunalozungumzia hapa ni mapenzi na upendo. Hivi vitu viwili huwa vinaletaga sana mtafaruku, hasa kwa vijana wa sasa hivi. Amesema dada Vivi hapa, umepata kumsikia. Ni kweli tunaona, ndio maana ndoa nyingi huwa zinavunjika haraka, tunaona mahusiano mengi huwa yanatawanyika haraka, na hii ni kwa sababu ya mapenzi, sio kwa sababu mtu ana upendo na mtu fulani ndio maana yuko naye. Unaweza kuta kuna mwingine amemuoa msichana mwingine, lakini aliyokuwa anamdate ni mwingine. Unajiuliza, mbona hawa ni watu wawili tofauti? Mbona huyu yuko hivi na huyu yuko hivi? Amemweka yule ndani kabisa ndio mke wake, yule ndio mume wake. Umeona tena na wanatembea, yuko free. Uone kuna hizo sana
Na tunazishangaa sana kwenye mahusiano ya watu.
na yapo, lakini kumbuka alikuwa na wewe kwa sababu ya kimapenzi, kulikuwa hakuna upendo. Na once panapokuwa pana upendo, mi naamini kila mmoja anatakiwa kuwa huru, kila mmoja anatakiwa kuwa mwenye furaha, na hata pakitokea mtu ana makosa fulani kwenye mahusiano au unaona mwenzako anaenda njia ambayo sio sahihi, unapomwelekeza na au anayeelekezwa anayapokea yale mabadiliko na kuyafanyia kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila sasa wengine bwana hawataki hata kukosolewa kwenye mapenzi, ila upendo ndio ambao unashikilia kila kitu. Nafasi ni yako, tuendelee. Ndio maana tunasema mimi na mapenzi na mtoto wangu, au mimi na upendo na mtoto wangu.
Ah.
Natakiwa kusema mimi na upendo.
Upendo na mtoto wangu, upendo na familia yangu, upendo na mume wangu. Kwa sababu wakati mwingine hata mtu akiwa anasifia mume wake au mke wake, hasifii upendo, anasifia mapenzi.
Mtu akiwa na
Labda pengine anamsifia mke wake au anamsifia mume wake.
ehe.
Hata sisi wasichana tuna tabia ya kuhadisiana vitu. Hatuhadisii upendo, tunahadisia mapenzi. Hata mwanaume naye pia kana msifia mtu wake kwa marafiki zake, haelezei upendo, anaelezea mapenzi.
Oh, kwa hiyo tunachohadisia ni kile tunachokipenda sisi,
Tunadisia mapenzi, ehe. Ambacho tuko kwenye mapenzi nacho. Tuko kwenye mapenzi nacho, labda kama ni pengine unapelekwa sana outing au pengine mambo ya chumbani kwenye sita kwa sita the way anavyofanya. Yaani tunaelezea sisi mapenzi, lakini kuna ile kupenda. Kwanza wengi wetu ni mara chache kupata mtu akakupenda. Wengi wetu kwa wanawake na wanaume. Hata urafiki tu wa kawaida.
mwenye kukupa upendo.
Yes, ni mara chache. Hata tira wewe mtu anaweza akatafuta urafiki na wewe, lakini anaangalia nini atapata kutoka kwako ndio aweze kuwa rafiki na wewe. Yaani mpaka yeye afaidike kitu, yani ndio aweze kuwa rafiki na wewe. Lakini sio kuwa tu rafiki wa kawaida hivi. Anaona hata nikiwa naye atanipa nini sana. Sasa pengine mtu mwenyewe namuona hali yake pengine ya kiuchumi ni ndogo. Atakuwa anaisha kunikopa tu, atakuwa anakuja tu labda kula tu kwangu kila siku, mimi wa kazi gani? Hatuna upendo. Hata kwenye nyumba za ibada tukienda, unafika pale unaangalia, ukaja na yuko hivi yuko hivi. Kuna mwingine kaja unamwona kabisa huyu ni muhitaji, kaja na familia, unamwona kabisa, badala ya kumkumbatia yule ili umuonyeshe upendo, wewe unamtafuta ambaye unamwona kwa sababu ambaye ana kila kitu, hata nikiwa naye huyu na mimi au ni nini? Ni mapenzi, unanielewa? Kuna baadhi ya nyumba zingine za ibada pia hata safu za kukaa, usije ukakaa tu kama hujui utaratibu wa pale. Usije ukasema tu nakaa hapa nakaa hapa. Vitu vina utaratibu. Wewe angalia status yako afuka huko panapokuhusu. Hiyo ni nini? Ni mapenzi. Yaani upendo hakuna. Imekuwa ni shida sana. Na hii sio kipindi hiki, hata miaka ya nyuma, hata kipindi cha wazazi wetu, si babu zetu, bibi zetu, wengi sana walimisi upendo. Mapenzi yalikuwepo, lakini wengi walimisi upendo. Watu wasemaga tu, wanawake wa zamani bwana, wale ndio walikuwa wanajua. Hata wao wana weakness nyingi hapa, tukitaka kuzisema tuweze tukazimaliza. Kwa sababu tuone kabla sisi tunawadhalilisha, lakini ndio ukweli, nao pia walikosea sana. Nao pia kuna wakati walimisi mapenzi, walimisi upendo, wakabezi kwenye mapenzi. Nao pia kuna vitu vya ajabu ambavyo walivifanya kiasi kwamba ukisema kwa miaka ile huyu mama aliweza kufanya hivi kwa miaka hiyo, mpaka unashangaa. Kwa sababu mpaka leo hii pia kuna wanawake wengi wa miaka zamani hawakuwahi kuolewa. Hawakuwahi kuolewa, lakini leo hii mtu asipoolewa jamii inamchukuliaje?
Hayuko sawa huyu, lazima ana tatizo.
Unaona?
Kwa nini hajaolewa?
Yeah, kuna miaka ya zamani kuna watu walizana mashemeji zao, watu wamezana mabinamu zao wengi tu. Mtu ana watoto 7, katika watoto 7 wanne sio ule mume wake. Wanne wa jirani, wanne wa shemeji, wanne wa rafiki wa mume. Hao watu wa zamani tunawapa sifa.
Kweli kweli.
Wengi tu, wengi sana, unaona. Kwa hiyo hivi vitu havijaanza leo, hata huko nyuma pia.
Vipo hasa kwenye masuala ya ndoa, asilimia kubwa ni mapenzi ndio yanatawala, na ndio maana vitu vingi haviendi sawa, hakuna upendo. Hata the way mtu unavyo feel kwamba pengine mume wako hayupo, una feel nini kwake?
Mm.
Hamna unacho feel. Au mke wako hayupo, una feel nini kwake?
Mm.
Haufeel upendo, yani haufeel kwamba ni yani kuna ile hali ya kufeel upendo, sio mapenzi. Unaelewa eh? Yani hali ya kufeel upendo. Ndio maana kwenye hii miaka sasa hivi pengine ukapata boyfriend au labda mchumba tuseme amekualika nyumbani kwake, unajipanga kwa ajili ya mapenzi, lakini sio upendo.
Mm. Upendo.
Yani unajipanga kwa ajili ya mapenzi kwamba mimi akiniambia hivi nakataa, leo namnyima, leo si siku ya kwanza, leo siwezi kumpa. Tunapangaga hivyo, leo siku ya kwanza leo siwezi kumpa. Na mwanaume naye pia anapokusubiria, anakusubiria kwa ajili ya nini? Mapenzi, sio upendo.
Kwamba leo akija, yani leo lazima leo.
Tuna mabinti wadogo wadogo ambao ndo wanajiandaa kwenda kuolewa. Nini tunachowaandaa? Nini tunachowaandaa? Ni mapenzi, lakini sio upendo.
Mapenzi, upendo.
Unaona? Kwa hiyo nafikia wakati mtu anakaa kwenye ndoa hajawahi kupendwa na mume wake, mtu yupo kwenye ndoa hajawahi kupendwa na mke wake.
Mm.
Yaani wanandoa wawili hawajawahi kupendana, lakini wanaunganishwa na nini?
Mm.
Mapenzi, lakini sio upendo.
Upendo.
Upendo ukiunganisha wanandoa, upendo ukiunganisha familia, yaani migogoro siwezi kusema kwamba haitakuwepo, ipo, lakini kama upendo ndio unaounganisha, hata kutatua migogoro mtaitatua kwa njia za nini?
Mm. Mm.
Za upendo.
Lakini ambacho huwa kinatangulia vivi inakuwaga ni mapenzi, alafu ndo inafuata upendo.
Yes, mapenzi.
Au inakuwaje?
Nafikiri hasa kwenye kuta
Upendo unaweza ukawa ndio unalipukia tu hapo hapo. Eh? Au tuseme hivi, watu wakiwa wanaanza mahusiano, hii tunaongelea kwa wale ambao wanaanza mahusiano, kwa sababu kuna yule ambaye anaanza na kuna yule ambaye tayari yupo kwenye ndoa au yuko kwenye mahusiano.
wanaanza mahusiano.
Yule ambaye yupo kwenye ndoa au yuko kwenye mahusiano, yule anatakiwa kuwa na upendo. Yule ambaye anaanza mahusiano, kinachoanzaga pale ni nini?
Sasa hapo wataalamu mbalimbali kila mtu anasema la kwake. Kuna wengine wanasema kwenye mapenzi sijui inaanza tamaa. Ukimwona msichana au mvulana unaanza kumtamani. Unaona?
Hasa hiyo tamaa, ngoja hiyo tamaa na kupenda
Ukianza kumtamani ndo unaanza kuingia naye kwenye mapenzi.
inakuwaje? Kwa sababu
Unaanza kuingia naye kwenye mapenzi.
aha.
Hapo upendo hakuna. Yaani ukimwona mtu hivi unaanza kumtamani. Ukianza kumtamani ndio unaanza kuingia naye kwenye mapenzi. Hapo upendo hakuna. Lakini kuna wana saikolojia wengine wanasemaje kwamba ukimwona mtu wewe msichana au ni mvulana, cha kwanza unachoanza kukiona pale ni mapenzi, tamaa inakuja baadaye. Kwa hiyo hapa kuna kukinzana kidogo.
Mm.
Ila kwa kifupi ni kwamba upendo mara nyingi unaachwa.
Mm.
Yaani kama ingekuwa upendo ndo unaanza. Yaani upendo unaanza, unampenda mtu, story, rafiki yako.
Mhm.
Yaani unampenda tu. Baadaye taratibu taratibu yanakuja mapenzi. You see?
Mm.
Yanakuja mapenzi, mapenzi, mapenzi mpaka yanaishia hivyo. Nafikiri mwisho ungekuwa mzuri kwa watu wengi. Na hata watu kwenye ndoa wangeishi kwa mapenzi, sio kwa mazoea. Ah, mimi nimezoea tu, mimi nakaa kwa ajili ya watoto wangu. Mimi nishazoea.
Hizo kauli pia zipo sana.
Yaani mtu anaishi kwa mazoea, aishi kwa mapenzi, aishi kwa upendo, unaelewa? Yaani unaambia sasa wewe unasema mwanaume ni mkorofi. Mbona una mimba? Hii mimba ni mpya kabisa, juzi ametoka kugomba. Si hivyo hivyo, si mazoea tu. Yaani hata ile tendo la ndoa linafanywa kinini? Mazoea, halifanywi kwa upendo. Unanielewa sijui kwamba unafanya kumkomoa. Hata wanaume wengi hiyo lugha wanatumiaga. Leo nitamkomesha, leo atanijua mimi nani. Yaani nimemkomesha. Yaani haufanyi kwa upendo, unajua mapenzi tunaweka pembeni.
Leo nakula karanga, nakula miogo.
Namlia karanga na nazi, you see, namlia karanga na nazi. Sio kwa ajili ya upendo. Unaelewa? Yaani ule upendo pale unakuwa nini? Haupo. Unajua wakati mwingine mtu unampenda hata ukimshika tu hivi hivi. Yaani kuna ile kufeel. Yaani hujafanya chochote, hata hujamkiss. Hata mtu akikukiss tu kawaida, yaani kuna ile kuifeel. Lakini utakuta mahusiano mengi sasa hayana hivyo vitu. Unaona? Na watu wanasema tu ah, nimemisi fulani, lakini ukifuatilia kweli hajamisi.
Mm.
Kwa sababu kumisi mtu sio kazi ndogo.
Ni kweli.
Yaani lazima kweli umiss, na unavomiss unamiss nini? Unamiss mapenzi. Haumisi upendo ambao anakupatia. Haumisi upendo ambao unauona kwake, wewe unamiss nini? Mapenzi. Unaona? Hata wanasema kwamba I love you. Nakupenda, tunaitamka tu. Yaani tunaitamka tu, lakini kwenye mioyo yetu hapa haipo.
Mm.
Yaani tunatamka tu I love you, si nini, si hivi nini, hizi simu za usiku labda za kupigana usiku zile maneno mazuri. Yaani unasema ukitoka pale unafyonya.
Huyu naye sumbufu tu.
Naye si nini. Unaona? Yaani hivyo. Unaona? Au unaangalia mtu ambaye kitu chake ndo unakitaka. Ndo huyo mara kwa mara unampa appointment. Yule ambaye mgumu mgumu unampa appointment baada ya miezi miwili au mitatu, kwa sababu hata ukienda hakupi unachokitaka.
Kwa sababu haupo kwenye upendo, upo kwenye mapenzi. Kwamba nikienda najua nitaondoka na 400,000, 300,000 au shida zangu atazitimiza. Uko pale unawaza zile shida zako zifanye nini? Zitimizwe. Kwa hamna upendo hapo.
Ni mapenzi.
Ni mapenzi, na asipozitimiza ni ugomvi mkubwa mno. Yaani unagombana na nafsi kwa sababu siwezi kumwambia, kwa unagombana na nafsi yako, ningejua nisingefanya hivi, ningejua nisingeenda, ningejua nisingempigia simu. Unaona ni kwa sababu ya nini? Mapenzi, hakuna upendo.
Mimi nina swali. Yaani nataka yule ambaye anaangalia hivi sasa, kama yuko na mpenzi wake au hata kama yuko peke yake, ajitafakari. Naye pia ajiulize, mimi niko kwenye mapenzi au mimi niko kwenye sehemu ya upendo?
Yes. Ni kweli, ni muhimu sana.
Na je, niliyoko naye ana mapenzi na mimi au ana upendo na mimi? Lakini wakati tunazungumza, mimi nikawa nawaza, mimi ambaye nataka nikimaliza hapa sasa hivi kipindi niwahi kwenda kumpikia mpenzi wangu. Mpenzi wangu anapenda sana kula ugali na kisamvu. Kwa hiyo sasa mimi ninawahi, nawaza kwenda kumpikia. Akija ale chakula anachokipenda.
Yes.
Mimi nina upendo au mimi nina mapenzi?
Yaani unaweza ukampikia mtu anachokipenda, unaweza ukafanya chochote, lakini na yeye afurahi, lakini bado hapo ni mapenzi ndo anatawala, hakuna upendo.
Mimi nataka na yeye afurahi. Yaani mimi napika, lakini mimi nataka yeye afurahi.
Inawezekana kabisa ukafanya kila kitu ambacho mpenzi wako anataka, na yeye pia pengine akana kufanyia kila kitu ambacho wewe unakitaka, lakini pengine hapo katikati hamuunganishwi na upendo, na wewe mwenyewe pia unajua kwamba mimi niko naye tu, lakini sio kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya ABCD zako wewe mwenyewe. Huenda pia kuna marafiki zako pia unawadisiaga, hata familia yako pengine inajua kwamba fulani uko na fulani bwana kwa sababu ya kitu fulani tu, hamna upendo pale, unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo,
Hiyo inakuwa ni shughuli kwa kweli.
sio ndogo.
Lakini huwa mara nyingi inakuwaga ni kwa sababu tuseme ukweli, mapenzi ni pale ambapo panakuwa na matamanio, si ndio maana yake?
Mm. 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 Mm.
Kwamba wewe unakuwa unakitaka jambo fulani kikufurahishe nafsi yako, lakini sio kwa sababu yule mtu unamuhitaji uwe naye wakati wote, ni kwa sababu ya kitu fulani ambacho wewe unakitaka, si ndio maana yake?
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe uko na mpenzi wako, fikiria na utafakari sana.
Chanzo cha kuingia kwenye mahusiano. Maana pale ndo tunapopima upendo wa mtu kwamba huyu ana upendo au ana mapenzi. Chanzo cha kuingia kwenye mahusiano nini? Au ni mahusiano tu ya kawaida? Ukija kwenye ndoa, wasichana wengi, sijasema wote, wasichana wengi, akiambiwa tu kuna kuolewa, hata kama kuna mtu alikuwa anampenda huko nyuma, ule uhusiano unaishwa pale pale, uhusiano unaisha.
Pale pale.
Yeye anaenda kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa anaingia kwenye ndoa sio kwa sababu anapenda, sio kwa sababu anampenda yule mtu ambaye anamuoa, kwa sababu ya mapenzi. Lakini moyo wake unapenda sehemu nyingine.
Kwingine.
Kwa ataishi kwa mapenzi, ataishi kwa mapenzi tena wakati mwingine ya kujilazimisha kabisa. Na watu wanasema kasa mimi huyu mume wangu toka amenioa sijawahi kumfanyia hivi na hivi na hivi. Lakini fulani bwana, wehe, fulani nilikuwa namfanyia hivi, yani afu nakuta tu moyo tu, yani moyo wangu tu unanituma nifanye hivi, yani moyo wangu, yani watu wanadisia kabisa.
Nikienda kule.
Mimi mume wangu yani naweza nikakaa siku nzima sijampigia simu mpaka atakaporudi. Lakini kwa fulani nilikuwa siwezi. Yani hata kwa siku hata mara ngapi siku nitapiga simu. Yani afu nitaka kumpigia simu tu na yeye kishafikiria kunipigia. Unaona zile nikitaka kutuma message na yeye kishafikiria, lakini kwa huyu mume wangu hapana, yani sijawahi. Kwa watu pia waga wanadisia.
Hii hapa ni The XO. Wewe uko kwenye kundi lipi? La mapenzi au la upendo? Mi naitwa Tira, nilikuwa na Vivian. Tukutane Alhamisi ijayo, na usisahau pia kusubscribe kwenye page yetu ya YouTube, kuweza kuangalia vipindi ambavyo vinaendelea kuwepo na ambavyo vilishawahi kupita. Ingia kwenye The XO Show, utapata kila kitu pale. Asante kwa Amazing Grace Production, asante kwa Zaika Restaurant ambayo inapatikana maeneo ya Haile Selassie Road.